Kuna wachezaji ambao wa Young Africans nao hawaanzi.
Ngoja kidogo. Kipindi naanza mahojiano nilisema mimi ni kocha, huyu mwalimu. Yaani kwenye mifumo ya mipira unapoamua kuitengeneza timu yako
Ajua mfumo wa mpira wewe.
nisikize, naongea sasa mpira. Naongea mpira sasa. Naongea mpira. Kwenye mifumo ya mpira unapoamua kuitengeneza timu yako, kwanza kama ukijua Simba ikuwa mbovu. Kakae kijua Simba ikuwa mbovu ndio timu iliyochukua ubingwa misimu minne mfululizo. Hawa wachezaji anasema majalala. Na ndio timu iliyotutoa katika miaka 29 kuingia makundi na robo finali. Miaka kibao Simba na Yanga kwa watu wengi. AS Vita anakufa pale, mwenyewe alishangilia. Huyu alishangilia. AS Vita na Simba dakika 89. Chama Mwamba Lusaka anaingia kambani, anashangilia huyo. Miaka kibao tujaingia. Ndio Simba anasema yeye hiyo mbovu jalala. Ila kuna kipindi sisi ni binadamu, wachezaji ni binadamu. Kuna kipindi kitaalamu tunaita effort au energy inapungua, inashuka hivi. Kwa wachezaji wa Simba energy ilishuka. Kwa hiyo kwa uwezo akili inataka, lakini nguvu imefanya nini? Imepungua. Na ndio maana tulazimu kufanya usajili. Na ndio maana ukiangalia usajili wa Simba msimu huu, tulikuwa tuangalii tu kujua mpira, tunaangalia pia na umri. Hatutaki kumleta mchezaji anaojua mpira afu umri wako umeenda aje tena mzigo. Na ndio maana unaona kina Kijili wale, unaona kina Barua, unaelewa vizuri. Japo tumeleta wachezaji wazuri, lakini hatuwezi kuingiza moja kwa moja wote kwenye mfumo, na ndio maana kuna wachezaji wanaanza wa zamani na wachezaji wapya pia tunafanya tuna mix. Na ndio maana ukimwangalia kocha wetu wa Simba yule, umeona shughuli yake anayoifanya kwanza.
Anaifanyaje? Anaifanyaje?
Anafanya hivi kwanza. Hadi akiona anamzuka kama anatulia hivi. Koti linapeperuka nyuma.
Hapa akidunda hivi akifanya hivi anafanyaje?
Wewe hamna kocha nchi kama yule kocha yule. Kwanza yule kocha wa Simba yule, Yanga anaanza. Yeye na Pacome umri sawa. Kocha wa Simba umri wake na Pacome sawa, umri wanafanana. Wote wewe mwangalia hana hata ndevu, kocha ndevu hana. Kocha ndevu hana.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja, manake Young Africans wameonekana mashabiki wao wanalalamika sana. Wachambuzi wamecomplain kuhusiana na interview.
Sawa, swali zuri.
Unadhani kwa nini malalamiko yao yameanza mapema sana ndio kwanza mechi ya tano?
Swali zuri. Timu yoyote ikishaanza kuona dalili mbaya, lazima uanze lawama. Kwa hiyo Yanga ashaona sasa hivi wanajipima, wakiangalia wao na Simba, wao wanashuka, Simba wanafanya nini? Wanapanda. Kwanza matarajio ya watu wengi, ile Simba tukuitegemea kama itaanza kuungana mapema kiasi kile. Kuna mtu anaitwa Google hapo, mwana Simba mwenzangu aliona mimi sina akili afu haelewi kwa nini nilisema Simba hii imekuwa bora kuliko Simba iliyopita, kwa sababu hii Simba inaonyesha mapema muunganiko, wachezaji wapya wameingia wengi kwa pamoja, afu bado inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo lazima ushtuke, ndio hata Yanga wenyewe wameshtuka. Lawama zishaanza sasa hivi. Sasa hivi kila mtu hadi nyinyi mtaonekana Simba wote. Mbona nakwambia wewe Simba, acha unazi, acha unazi. Wanataka wasifie wao kila siku. Mkubali, kuna muda atakuwa mkubali. Yaani kuna muda atakuwa mfanye nini? Mkubali. Wachambuzi hawezi kusifia kitu kibaya.
Sadede, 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 Sadede. Kasema ya Sadede. Umesikia? Umesikia Sadede? Hapa tupo kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Kwa kusaidia jamii yetu. Huyu anasema Simba hii ni bora kuliko Simba iliyopita. Mimi nimekuja na takwimu ambao ni ndogo tu katika mechi 8 za msimu huu na msimu uliopita. Je, Simba hii ni bora kuliko msimu uliopita? Nakupa mfano. Simba msimu uliopita imekuwa bingwa ngao ya jamii. Kiongozi Mangungu ana gari yake Mbezi, fundi gereji. Unanielewa? Bingwa ngao ya jamii. Simba msimu uliopita mechi 8. Mechi 8. Kashinda zote. Ngao jamii kashinda 2. Kampiga Singida, kampiga na Yanga, akaja katika Simba Day akashinda, katika ligi kuu mechi 5 akashinda, mechi 8 mfululizo alishinda. Na bingwa ngao. Simba hii ya chini ya Mo Dewji, mfanyakazi wao wa Simba, mechi 8 kafungwa mechi 1, katoa sare 1 na nafasi ya 3 ngao jamii. Na kuuliza saa Dede, timu ambayo msimu uliopita imeshinda mechi 8 na ngao jamii, na timu mechi 8 imefungwa mechi 1 sare 1 haina ngao jamii. Ipi bora?
Tusaidie hapo.
Taja ipi bora?
Sawa.
Ipi bora?
Kwa mtazamo wako.
Haujajibu swali. Ipi bora?
Unaniataki sasa.
Hiyo ni swali, nimeuliza swali. Saa Dede.
Swali.
Hiyo ni swali, jibu ipi ni bora?
Na natoa sababu.
Kasema bora Simba hii.
Simba hii Na sababu ipo.
Mashabiki wa Simba manake wanamwangalia, wanamwambia hivi, bingwa ngao ya jamii msimu uliopita manake haina maana.
Ndio.
Simba msimu uliopita imefunga Yanga katika Tanga pale haina maana.
Ndio.
Simba hii ambayo imefungwa bao 4 sasa ikaweka magoli 3 mfukoni ina maana.
Bao nne.
Simba hii ambayo imefungwa imetoa sana ya tipo ina maana.
Simba hii ambayo marefario na magoli offside ina maana. Simba hii ambayo inapewa penalti za mchongo ina maana. Huyu ndo anawaambia mashabiki wa Simba na Watanzania, sio mimi.
Ndio.
Hizo ni takwimu.
Na sababu zipo.
Na hapo hapo mashabiki.
Simba hii bado relax, relax mdo Isa Dede. Simba ile ipo kwenye CAF Champions League. Simba hii ya Mo ipo kwenye kombe la shirikisho. Huyu anawaambia hii ni bora kuliko ile.
Umeona shida hiyo? Umeona shida? Umeona shida?
Wewe unamuelewa?
Shida umeona?
Nakuuliza swali, unamuelewa?
Alosababisha.
Namsikiliza kwa makini.
Ngoja.
Hujajibu swali Isaya Dede.
Sawa.
Unamuelewa?
Ngani mweleweshe huyo?
Bado mpaka anieleweshe vizuri.
Ngani mweleweshe.
Mueleweshe.
Aliyosababisha mpaka Simba icheze kombe la shirikisho nani? Sio Simba unasema wewe bora. Si ndio Simba kina Chama hiyo? Aliyosababisha mpaka Simba unasema mbovu icheze shirikisho, sio Simba unasema wewe bora kina Chama wazee, waganga tumewaleta kwenu wale. Kwa sisi hatuna akili. Tumeona ona tumemeuza mechi. Wao shangwa na Simba anapigwa 5 na Yanga. Si Chelsea Simba yenu ile.
Nani aliyeuza mechi? Lete kwanza, nani aliyeuza mechi?
Maduka yenu yale.
Nani aliyeuza mechi?
Lete.
Maduka.
Lete bwana, sikiliza nikwambie ndugu yangu, mashabiki wa Simba hawa ndo wanaotakiwa kupelekwa hospitali wakapimwe akili. Kwa nini nasema hivyo?
Kwa nini?
Wanasema kwamba wana wachezaji wengi ambao ni maduka, si ndio? Walimsema Aishi Manula ni duka, umenielewa? Kina Chama, kina Inonga wote ni maduka. Sasa tunataka tuwaulize kitu kimoja. Kocha wa magolikipa anakuja kusema nilitoa taarifa Aishi Manula hajawa fiti kwa ajili ya mchezo. Taarifa katoka juu kwa viongozi kwamba huyu anatakiwa afanyeje? Acheze. Akacheza, akachezea kono la nyani. Nani mwenye matatizo? Viongozi, mchezaji au ni nani? Hebu mpe huyu hapa tujibie swali hilo.
Ndio maana kuna interview inavyoanza nilisemaje? Ubora wa Simba hii sio kwenye picha kwa wachezaji tu. Mpaka viongozi wenyewe waliona madhaifu yao, ndio madhaifu moja wapo anaongea huyu. Na ndio maana tuomba nini? Msamaha. Unanielewa vizuri? Yaani udhaifu wa Simba uliopita sio kwenye wachezaji tu, mpaka kwenye viongozi. Kwa hiyo udhaifu mmoja wapo ndio unaongea wewe huo. Kwa hiyo Simba uliotoka mpaka uongozi wako ulikopo na nini? Una udhaifu, na ndio maana viongozi wametuomba sisi nini? Msamaha, tutarudia tena yale makosa ya kijinga.
Mwalimu, watu wengi bwana, hasa watani zenu wanasema Yanga Afrika sasa hivi mmedrop, hampigi lile pira lenu, mnamfunga mtu goli moja moja, lakini mna struggle. KMC amebishana na nyinyi, ambayo ilikuwa katika msimu uliopita ilikuwa hakuna timu ambayo inaweza kubishana na Yanga vile. Hata Simba ilijaribu wenyewe ikafungwa goli nyingi, lakini unaona pia Kengold siku ile ya Mlanusula nao wangeweza kupata hata sare. Ni kweli mmedrop?
Kwanza nimetaja takwimu hapa. Yanga amecheza mechi 12 za mashindano msimu huu. Katika mechi 12 sibe basi swali basi.
Yaani mnashinda lakini mna struggle.
Na hilo ndo swali lako Isaya Dede.
Mna struggle, hampigi pira biliani lile.
Isaya Dede umeniza swali.
Hajakataa.
Umesema Yanga hii ndo ina drop. Haishindi yule mshindi wake ambao unashinda, si ndo swali lako Isaya Dede?
Yaani hamchezi vizuri.
Swali zuri sana, nimekuambia hivi. Yanga hii imecheza mechi 12 msimu huu. Wameshinda mechi 11 goli 34. Amefungwa mechi msimu uliopita.
Moja.
Wewe unasema cheze vizuri, ndio timu pekee duniani yenye takwimu bora kuliko timu yoyote.
Umecheza na nani?
Swali zuri sana. Ukaniambia tena Simba Yanga hii haishindi ushindi kama msimu uliopita. Narudia tena, msimu uliopita tulishinda, sio? Lakini mechi 12 za msimu uliopita tunashinda goli moja, goli mbili. Isaya Dede, inawezekana umesahau. Yanga na Tanzania Prison goli 2-1. Yanga na Geita goli 1-0. Yanga na Kagera 0-0 kule kwao. Yanga na Kagera hapa Chamazi 1-0. Yanga na Namungo 1-0. Sio mnasahau? Yanga anacheza na Dodoma Jiji 1-0. Yanga na Tabora pale Dodoma 1-0. Umeelewa? Sisi mwisho wa msimu tuangalie umeshinda magoli mangapi. Bodi ya ligi na TFF unauza mwisho wa msimu umekusanya pointi ngapi? Msimu ulioisha tumehukumiwa sisi mabingwa, tumekuwa mabingwa kwa sababu tumekusanya pointi nyingi. Umeniambia tunafunga goli moja moja. Sababu ni nini? Mfano mzuri. Timu kama Simba kwenye ngao ya jamii. Ball possession. First half Yanga 57, Simba 43. Second half Yanga 58, Simba 42. Timu inabaki basi mwanzo wa mwisho. Unanielewa? Unatia goli, refa anakataa, unatia goli, refa anakataa, unatia goli na kuba. Lakini Yanga ndani ya mechi moja anatengeneza nafasi 9 mpaka 10. Kama ingekuwa cheza vibaya maana yake Simba watengeneza nafasi. Hakuna timu yoyote katika hizi za Tanzania inayotengeneza nafasi zaidi ya Yanga. Niambie timu gani? Huo maana yake ni ubora Yanga, lakini timu ambazo zikuja hazina heshima walipata visago.
Alikuja kuna ngao jamii hakutaka kutuheshimu. Kujua kama hii Yanga ni fahari ya Afrika na huyu timu bora barani Afrika sasa hivi. Akapigwa bao 4.
Sahihi.
CBE hakuja kwa heshima.